Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni mwinjilisti Edmond Obedi ninayekuletea ujumbe huu katika siku ya leo. Na ujumbe nilionao mpendwa unasema tabia hatari za watumishi na waumini wa siku za mwisho. Kwa hiyo ninapenda nikukaribishe katika siku ya leo kuungana nami kupokea ujumbe huu. Ujumbe unaokuonyesha tabia hatari, tabia hatarishi za watumishi na waumini wa siku za mwisho. Kama unavyojua mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni siku za mwisho, kumaanisha kwamba Yesu anarudi siku na saa tusiyoijua mimi na wewe. Kwa hiyo mpendwa, ninakutamkia baraka katika siku ya leo kuweza kuungana nami. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ana sijui hapo ulipo unapitia magumu kiasi gani. Sijui unapitia changamoto gani hapo ulipo. Mpendwa, ila napenda nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo kwamba usimame imara, usimwache Yesu Kristo. Hata uwe umetenda dhambi gani, hata uwe umefikiwa na anguko kiasi gani, jihakikishie, jiambie wewe mwenyewe moyoni mwako, ndani yako mpendwa, kwamba hauwezi kumwacha Yesu Kristo, yaani kwa gharama yoyote. Maana mpendwa, anaona yale yote yanayokufikia wewe, anayaona yote unayoyapitia katika maisha hayo. Na kikuu zaidi ya yote ni kwamba bado anakupenda. Haijalishi umetenda dhambi gani. Ninaposema hivi mpendwa, sikwambii kwamba uende kutenda dhambi. Ila anasema hivi, haijalishi umefikiwa na anguko gani, yani umetenda dhambi ipi. Nakwambia hivi, wanadamu wanaweza kuhukumu papo hapo ukitenda dhambi. Wanakwambia yule tulikuwa tunajua, tunafahamu yule ni mzinzi wa hovyo. Yaani hukumu wanatoa japo maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba hukumu ni ya nani? Mungu mwenyewe. Kisasi ndo atalipiza. Kama umetenda ubaya, labda umeua mtu, watu wengine wanaamini kwamba wewe utakiwa na wewe ufe hapo hapo. Hao ndo wanadamu. Na ndio maana wanaweza kukatisha tamaa, wakasababisha wewe ukamwacha Yesu Kristo. Wanadamu. Maana shetani anatumia hawa hawa. Yaani amekuona, labda amekuona wewe ni Mkristo, una mchumba, mmeanza kukisiana hamjaoana, wanaanza kusema yule ni maraya yule. Na kweli hautakiwi kufanya vile. Lakini sasa jinsi wanavyoongea, wanavyotamka, wanaweza kufanya ukamwacha Mungu. Na mimi nakutia moyo kwamba mpendwa, hiyo dhambi uliyoitenda, Mungu bado anasema njoo ukatubu, njoo utubu na utasamehewa mpendwa. Na ukishatubu haurudi huko. Kwa hiyo yani sijui kama ni magonjwa, sijui kama ni umaskini, sijui ni nini, anguko lolote au mapito yoyote unayo, yani jambo lolote unalopitia wewe kwenye maisha hayo lisije likakufanya umwache Yesu Kristo. Simama na yeye. Wanadamu wakuseme kiasi gani, wakukatishe tamaa kiasi gani, maana hizo ni njia za mwovu shetani kuangusha watu wa Mungu. Maana kuna kitu shetani anaona wewe umekibeba. Kuna huduma iliyo ndani yako mpendwa. Kwa hiyo shetani anatafuta njia mbalimbali, kama ni kutumia watu hao hao walio karibu yako, marafiki zako, wale ambao unaimba nao kwaya, wale ambao unaenda nao kanisani. Shetani anaweza kuwatumia hao hao ili kwamba akuangushe na ili kwamba ile karama ile au ile gift ambayo Mungu ameweka ndani yako, kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako usiweze kukitumia mpendwa. Nami ninakutamkia baraka na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba usimame. Umeanguka wapi mpendwa? Njoo kwa Yesu. Ni nini kinachokusumbua? Ni nini mpendwa? Umebeba mizigo kiasi gani? Umelemewa na mizigo kiasi gani? Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, mkatue kwa Yesu. Anasema nira yake ni rahisi sana, ni nyepesi ya mpendwa, hautalemewa tena na mizigo hiyo ukija kwa Yesu. Haleluya! Wanadamu wa kuhukumu, lakini kama wewe umeshatengeneza na Yesu, lazima ujipe amani. Wao wanatamani ungekufa, ungeondolewa kwenye sijui pale unapoongoza sijui nini. Ndo hukumu, yani ndo ubinadamu. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, tusimame imara, Yesu anarudi. Usije ukaangalia kwamba imepita miaka 2000 na zaidi. Mbona Yesu huyu amehubiriwa tangia kipindi cha wakina Mtume Paulo, wakina Petro, wakina Luka, wakina Yohana, kuanzia hata Agano la Kale, wakina Yeremia, wakina Ayubu huko, wakina Samueli huko, na wengine wengi mpendwa, wakina Yoshua. Mbona huyu Yesu sasa hajaonekana, hajarudi? Maana kwa Mungu mpendwa, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba siku hii moja ni sawasawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku hii moja. Sasa haya mahesabu wanadamu hatuwezi kuyaelewa, hata umesoma una degree ngapi. Mimi nakwambia hivyo, hauwezi tambua mahesabu ya kimungu, maana haya ni juu ya uelewa wetu. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, tusimame imara na Yesu. Tuendelee kusonga mbele na Yesu. Mpendwa, kama unavyoona, kama unavyofahamu, ni wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Wanadamu wamebadilika sana, na ndiyo maana katika ujumbe huu wa leo tunasema ni tabia hatari za watumishi na waumini wa siku za mwisho. Hapa tunaongelea, unajua sisi kama wainjilisti tunawahubiria watu wote. Injili hii tunayoihubiri ni kuanzia kwetu sisi wenyewe na watumishi wenzetu, na ninyi mnaosema mnaamini waumini, na sijui hata unamwamini nani. Maana tukiangalia siku hizi wengi wenu mnawaamini manabii zenu hao wa upako, watu ambao wamejipa majina makubwa makubwa, ambao mnaona kwamba wanatenda miujiza ya ajabu, yani wana upako wa hali ya juu sana, kwamba wana uwezo wa kutenda muujiza huu na ule na ule. Lakini mpendwa, nikwambie wazi kwamba mimi na wewe sio kitu, hatuwezi kutenda lolote katika dunia hii. Hakuna mwanadamu yeyote awaye. Umesoma sijui umejua siri ambazo hata wengine hatujui. Sisi hatutaki kujua hayo mengine. Tunayemjua, tunayemtaka kumfahamu ni Yesu Kristo. Haleluya, Bwana wa mabwana. Oh, mwanaume kuliko wanaume wote, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Oh, yeye mpendwa, ambaye tukitaja jina lake kila goti lazima lipigwe. Jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, likitajwa kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu huyu ni Bwana. Na goti linapigwa kuanzia mbinguni, duniani na kuzimu kwa shetani. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Sasa mpendwa, wanadamu wamebadilika sana. Siku hizi tulizo nazo ni za mwisho, na watu wengi hawatambui haya. Watumishi wengi wamekuwa waovu kuliko hata shetani mwenyewe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi ni siku za mwisho, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema, kama tunavyoenda kusoma hapa katika Timotheo wa pili sura ile ya 3, tutaanza na mstari wa kwanza. Pendwa, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini ufahamu neno hili. Wewe mpendwa unayenisikiliza, wewe unayetazama katika siku ya leo, maandiko matakatifu yanakwambia, lakini ufahamu neno hili. Anasema ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Kama unavyoona siku hizi, kuna maporomoko ya ardhi, kuna mafuriko yanatokea, hata uwe katika taifa gani. Pendwa, wanadamu hawawezi kuzuia haya mambo yanayo.
Yanayoonekana, yanayotokea au matukio yanayotokea hauwezi kuyazuia. Ukiangalia mpendwa, kwa mfano katika taifa la Marekani, sio muda mrefu tu yametokea mafuriko, wamekufa watu zaidi ya 70 huko katika jimbo la Texas. Sasa wewe kama unajidai mimi niko Ulaya, sisi tunajua kusoma hali ya nchi na hali ya hewa, tutazuia haya, hakuna lolote. Angalia katika mataifa mengi ya bara la Ulaya kuna moto unaounguza mashamba na mashamba mpaka watu wanaambiwa kuhama maeneo yale, wanatoka mnarudi mnakuta nyumba zenu zilishaungua. Na watu wako wa zimamoto, vikosi vya zimamoto wanatumia na ndege. Nyakati za hatari sana. Huo ni mfano mpendwa wa mambo yanayotukia, na mengi maovu nayo yaona. Watu wanachinjwa, watu wengine wanapotea katika mazingira tofauti tofauti. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Maandiko matakatifu yanakuambia wazi, lakini fahamu neno hili, hayakuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati hatari. Nyakati hatari mpendwa, na wewe kama haujakaa ndani ya Yesu Kristo, mambo au nyakati hizi mpendwa zinaweza kufanya ukaanza kutafuta msaada kwa wanadamu wengine. Labda unaanza kuililia serikali yako, labda useme tunahitaji hili, mnatumia akili za kibinadamu, mnashindwa kuelewa na kuzisoma nyakati. Na ndio maana maandiko matakatifu hapa yamesema wazi, fahamu neno hili, ufahamu neno hili kwamba ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati hatari. Anasema hivi sasa, ule mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Na wewe ulikuwa unataka watu wakupende. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Naona maovu yanayotokea katika dunia hii, vita vinavyotokea katika mataifa mengi duniani. Unakuta mtu kwa kulinda maslahi yake, kwa kujipenda mwenyewe, anasababisha nchi isiwe na amani. Labda ni rais wa nchi, anataka yeye muhula unaofuata aweze kushinda, anafanya matukio ya kuwanyanyasa wapinzani au wananchi wa vyama pinzani wanakuwa wananyanyaswa vibaya sana. Kwa nini? Anajipenda mwenyewe huyu mtu, anataka yeye mwenyewe aonekane kuwa ni kinara yeye, yaani yeye kwamba ndiye ana sifa zote, apaheshimike na watu. Ukiangalia dunia tulionayo, watumishi wengi walivyo wanafiki, wanakuwa wanajipendekeza mbele ya marais au viongozi wa ovu kuliko shetani. Wewe rais, tunakuheshimu wewe, tunakupenda. Unampendaje shetani? Mtu aliyevaa sura ya shetani, anayetenda maovu kama shetani. Awe ni rais wa taifa lolote duniani, mpendwa. Mimi nahubiri injili kwa watu wote na viumbe vyote. Kama wewe ni kiumbe, kama wewe ni mwanadamu uliye hai mwenye akili timamu, injili hii mpendwa inakuja kwako. Haijalishi wewe kuwa rais, haibadilishi ubinadamu wako mpendwa. Sifa ya kuitwa binadamu, wewe uwe waziri mkuu, wewe uwe amri jeshi mkuu, wewe uwe sijui kiongozi wa jeshi la polisi au wa jeshi la kulinda nchi kwenye taifa lolote katika dunia hii, ujumbe huu lazima na wewe unakuhusu mpendwa. Unakuwaje mwovu kuliko shetani? Watu wanakufa ovyo ovyo, watu wanateseka, na ni sehemu zote duniani. Sijataja nchi, sijataja taifa lolote, yanahubiri injili hii kwa mataifa yote na watumishi wote na viongozi wote duniani. Maana maovu mpendwa, watu kwa kujipenda wenyewe, yeye ndo anaona ana sifa ya kuwa rais, haoni anaweza kushindwa, au kuwa waziri mkuu labda wa Canada, au waziri mkuu sijui wa Uingereza, au waziri mkuu wa Australia, au rais wa Urusi, rais wa Marekani, rais wa sijui wa Zimbabwe, rais wa Kenya, sijui rais wa nchi gani. Mpendwa, lazima uache mpendwa, watu wa Wawe na uhuru ambao wamepewa na Mungu wa kuchagua na kufanya wanayoyapenda, maana Mungu hajalazimisha mtu yoyote. Lakini ujue kwa lolote unalolitenda mpendwa, utalipwa kadiri ya matendo hayo hayo. Haijalishi wewe ni nani. Wewe unaweza kuwa unaheshimika au unaheshimiwa na watu mpaka wanakunyenyekea kama vile wewe ni Mungu. Nakwambia hayo maovu nayo yatenda. Japo unajua watumishi hivi nini watumishi? Mnadhani kuhubiri Injili ni kuwahubiria watu raia wengine wa kawaida, halafu hawa viongozi wanaotuongoza tuwaache? Kemea maovu, hizi ni siku za mwisho. Maana kama nchi inaongozwa na kiongozi mbaya sana anayeruhusu maovu yatokee ama matukio ya ajabu ajabu ndani ya nchi, pendwa, hapo hamwezi kusema kwamba ana ninyi mnahubiri injili ya kweli bila kumkemea au kuwakemea viongozi wenye tabia kama hii. Mnakuwa mnajibembeleza mbele zao tu, kujipendekeza pendekeza, mutakipata cha moto siku ya mwisho. Mpendwa, wewe utaenda jehanamu, mtumishi wa namna hiyo. Waambie wanadamu wote, na wewe unajifanya ni rahisi uheshimike na yani watu wakupigie magoti. Wewe ni Mungu? Wewe shetani wewe. Naona maraisi eti uheshimike, watu wakutii, eti maandiko wana maraisi, eti hata neno la Mungu linasema watini viongozi. Sio mashetani. Soma kwenye Biblia wakina Shadrach, Meshach na Abednego, mpendwa, hawa watu waliwapinga wa viongozi. Hata Yesu mwenyewe, wakina Farao, wakina nani hao, alikuwa anawaambia ni mambweha hao. Sasa wewe unakuwaje na mamlaka na unataka uheshimike kuliko Mungu mwenyewe? Kashetani kapepo kadogo, mmepewa mamlaka, mnadhani eti hao watu wanaotenda maovu. Hakuna sehemu ambayo Biblia inasema tuwapende watu wanaotenda maovu, kwamba tuwaheshimu watu ambao ni viongozi wanaoruhusu maovu. Tunaweza kuwapenda, lakini sio kwamba tuache kuwakemea. Kuwapenda mtu anayetenda maovu naweza kumpenda, lakini lazima umkemee. Sasa ninyi mnafanyaje? Mnajipendekeza tu, au unayetenda ni sawa, anatenda sawa, watu wako wanaumia, wanateseka, yeye anajipenda mwenyewe. Mashetani na watumishi ndivyo walivyo wengi, anajipenda, leteni sadaka, leteni sadaka, watu wanalala njaa, wewe unataka sadaka tu. Shetani wewe, mashetani ninyi, lazima tuwachape injili kavukavu, ili kwamba siku ya mwisho ukose cha kusema na wewe. Sio unahubiri wengine kwamba wewe hauwezi kuhubiriwa, na mimi naweza kuhubiriwa mpendwa. Kwani mimi ni nani? Nimekuwa mkamilifu. Amwache ushetani. Watu ambao wanajidanganya wenyewe kwamba wanamwamini Mungu, kumbe ni mashetani. Kwa hiyo anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Maandiko matakatifu anasema hivyo, anasema wenye kupenda fedha. Na wewe unajua unavyopenda fedha wewe, pesa pesa, hela wewe, mpaka unaua familia, yani familia yenu inateketea kwa waganga wa kienyeji, uko Freemason, uko Illuminati, uko kwenye vyama vya Secret Society na vyama vingine vya kishetani. Unadhani watu hawatambui wewe? Sisi hatuongozwi na wewe. Roho wa Mungu huyu anayeongea na wewe katika siku ya leo mpendwa, maana nakuhubiria wewe. Roho wa Mungu anajua wazi kwamba wewe umeshajiunga ana Freemason kwa sababu unataka utajiri. Maana waumini wa leo wameshaaminishwa kwamba kwa Yesu ni kupata mahera, yani kusesa mahera, mapesa mengi, sesa mahera, ndio mnataka mambo kama hayo, wawaletee pesa nyingi, yani mpaka za kumwaga mwaga, sesa mahera. Yani wanaamini kwamba wakiwa kwa Yesu, yani pesa zitaseseka kwao. Yani watakuwa na vikapu vimejaa mpaka vinamwaga pesa pesa. Huyo Yesu naye muamini kwa njia hiyo mpendwa, unampa kibali shetani cha kukuteka wewe, cha kukufanya we mateka maisha yako yote. Sasa wewe umeenda mpaka unaanza kuua watu, familia, mpaka wanakukimbia.
Wakisema unaanza wewe mimi wanasema ni mchawi. Sasa kama wewe sio mchawi, una shida gani? Mbona wewe unaona kama watu wanakusema visi? Kama wanayosema sio kweli, acha itakuja kuonekana. Sasa wewe unajitetea nini? Yaani wewe niambie, unipe sifa ambayo sio ya kwangu, mimi naanza kusema oh sijui nani. Hapana, mimi nitakaa kimya. Utasema mpaka utachoka, na Mungu atakuja kudhihirisha ukweli ni nini. Sasa wewe unaanza oh sijui nini, watu familia oh wale sijui. Hakuna aliyesema hivyo. Kwa nini wewe unajihofia mwenyewe? Mashetani ninyi. Napenda pesa mpaka watoto nao wazaa, mpaka wazazi wako unawataka kuwaua. Shetani wewe, eti watu wasikwambie kama vile hawaoni yanayotokea. Na watumishi siku za leo wanaanza, oh, mtu akipata pesa haraka watu wanasema za Freemason. Umezitoa wapi sasa? Kaa chini tuonyeshe watu. Mungu amenibariki. Amekubariki. Hakuna lililofichwa mpendwa hapa chini ya jua ambalo Mungu hawezi akaliona. Anakutambua wewe 100%. Kwa hiyo anasema wazi, watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, na wewe unajua, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Na wewe ulivyo na kiburi. Mimi wazazi hawaniambii chochote, nimeshakuwa mtu mzima. Hapana, mimi ni mkubwa, nini na nini, nimeshaoa, sitaki kusikiliza wazazi. Na mimi ona nimeshaota matiti. Nimefanyaje? Ninanyonyesha. Tumejaa mapepo, mapepo, mashetani ninyi. Nashindwa kuwatii wazazi. Tumeshakuwa mtu. Pendwa, mzazi ambaye anakuongoza katika njia ya kimungu lazima mtii. Lakini sio kwamba anakuongoza wewe mchawi na wewe unasema unatii. Hapana wapendwa. Mzazi wa kweli wa kwanza ambaye tunamtii ni Mungu pekee. Na hawa tulio nao duniani, kama hatupeleki kwenye njia hiyo ya Mungu, hatuwezi kukubaliana nao. Lakini sasa wewe wazazi wako wanakupeleka katika njia ya kimungu, na unagangamara, unawaonyesha yani wewe umeshakuwa mtu mkubwa, hauwezi kukubaliana nao. Umejaa mapepo na shetani wewe. Utii umekosa katika jamii. Kiongozi ambaye ni mcha Mungu anaposema neno watu hawasikilizi, lakini viongozi wanaojipenda wenyewe, wenye uchu wa madaraka, wenye kiu ya madaraka, ambao hawataki kuachia madaraka, anaposema kitu ni muovu kweli kuliko shetani. Anatishia watu wapinzani. Watu wanaona kwamba yeye ni litu lenye nguvu na uwezo na nini. Shetani huyo. Mtu yeyote anayetesa wanadamu au mwanadamu mwingine ni shetani huyo. Hauna tofauti yoyote na shetani, hata uwe nani. Unaweza kuwa ni mtumishi unaowanyanyasa wa waumini wako, wewe ni shetani. Maana Mungu asili yake sio ya kutesa wanadamu aliowaumba. Shetani tu ndo anataka kuharibu uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo na wewe ni shetani. Na mnisikilize viongozi wa mataifa yote duniani ambao mna roho mbaya, mmeacha dhambi itawale katika dunia hii, maovu na uasi utawale katika dunia hii, mauaji yatokee, kuwaua watu ambao hawana hatia kwa sababu wameongea, wamesema, wamepaza sauti kuonyesha uovu wenu, alafu mnasema toa uhai huo. Wewe ni shetani popote pale ulipo. Hatuogopi mtu mpendo, hatuangalii kasura kako, hatuangalii cheo ulicho nacho na madaraka ulionayo. Hatuangalii wewe unaongoza nchi gani na taifa gani. Kama wewe ni unaruhusu maovu yatokee, wewe ni shetani, una asili ya shetani, wewe ni wa shetani. Kwa hiyo mpendwa, anasema wasio na shukurani, wasio safi. Na kweli kuna mtu unaweza kumtendea kitu, yaani akakulipa baya, wewe umemtendea jema akakulipa baya. Hawa ndio watu au waumini, wahubiri, watumishi wa siku za mwisho ni wa namna hii.
Anasema wasiowapenda wa kwao. Ushaona mtu mwingine anapenda vizuri watu wa nje, lakini wa familia yao. Ushaona wewe mwenyewe kwenye familia yenu, yaani mtu yuko radhi kwenda nje, anakutana na watu kule, anacheka, anafanyaje, lakini nyumbani kwao, yani watu wa kwao au watu wa taifa lake, yani mtu yuko na watu wa taifa lingine, anajipendekeza vya kutosha, anacheka, lakini wa kwake anawaona kama wananuka hivi. Mtu mnasali kanisa moja, anakuona wewe kama yani unanuka kweli kweli, lakini akiwa huko. Hawa ndio watu wa siku za mwisho. Labda na wewe ni mmoja kati ya watu hawa. Familia yako hakuna amani. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwapendi wa kwako. Wewe unatupesa pesa hivi, yaani unaona kama ndugu zako tayari wanajipendekeza kwako, na wewe hata hauna chochote, lakini ulicho nacho tu ni kiburi. Uovu hauna upendo. Na mtu asiye na upendo, mpendwa, huyo ni shetani. Shetani hapendi binadamu yeyote. Kama ulikuwa hujaambiwa hili mpendwa, nikwambie tu katika siku ya leo kwamba shetani hakupendi. Hilo lenyewe forget. Kama unaamini kwamba shetani amekuwa chanzo cha mali na utajiri na pesa ulizonazo, na umeaminishwa kwamba shetani anakupenda kwa sababu amekupa vitu hivyo, na kuhakikishia siku ya leo, shetani hapendi mwanadamu yeyote. Na ndio maana wewe ambaye haupendi wanadamu, wewe ambaye haumpendi mtu, hata wanakupinga wewe, hata wanakutendea mabaya, ikitokea kwa wewe haumpendi, umeshapata sifa ya shetani. Shetani peke yake ndo hana upendo. Shetani hakupendi kwa namna yote. Anakubembeleza bembeleza ili kwamba akuvute, akukaribishe kwake. Ukishaingia kwenye 18 za kwake, anakutwanga. Maana shetani amwizi au mwivi huja au huyu mwovu huja kuiba mpendwa, kuua na kuharibu. Kwa hiyo shetani hajakuletea chochote, vyote alivyokupa. Na ndio maana unaona watu ambao walikuwa wametajika kwa shetani, siku wakiokoka, vitu vile walivyo navyo, haijalishi ni utajiri kiasi gani, vitapotea ndani ya masaa au ya sekunde. Huyo ni shetani. Kwa hiyo wewe kodoa kodoa macho kama shetani, useme shetani anakupenda. Kwa hiyo anasema watu wa siku za mwisho, anasema wasiopenda wa kwao, ni watu ambao hawana upendo, wanajipenda wenyewe. Kule mwanzo ndio imesema. Sasa wewe umekuwa unatangatanga, eti unatafuta upendo, unajiachia hovyo hovyo. Kila mwanaume anapitia, au kila binti anapitia. Wewe tu wa kujiachia hovyo hovyo. Oh, mimi nataka upendo lakini sijapata wa kunipenda. Watakutumia uwe chombo na uwe takataka kweli. Nakwambia kama wewe ulikuwa unatafuta upendo, hapa neno la Mungu imesema watu wa siku za mwisho, hawa watumishi wa siku za mwisho, mpendwa, anasema wanajipenda wenyewe, waumini wa siku za mwisho. Hawa wapagani wengine wale dunia wanajipenda wenyewe. Anasema hawapendi hata wa kwao. Sasa na wewe hebu jiulize wewe mwenyewe, unatafuta upendo kwa wanadamu, na kipindi neno la Mungu hapa limesema wanajipenda wenyewe, hawapendi wa kwao, hawana shukurani. Kwa hiyo wewe ukitafuta upendo huko nje, mpendwa, hautaweza kufanikiwa. Labda wewe umezaliwa kwenye familia, wazazi wako wametamkia maneno mabaya kweli kweli. Labda wewe ni mtu hata jamii nzima unavyoangalia, yani unaona kama jamii nzima yani kama imekukataa wewe. Sasa unaanza mpaka umefikia mpendwa, sehemu ya kujikataa wewe mwenyewe. Yaani ukiangalia huku naonekana hawa hawakutaki, wale hawakutaki. Yaani kama wewe umetupwa na wote.
Yaani umekataliwa na jamii nzima. Mpendwa, mimi katika siku ya leo napenda nikutie moyo, nikwambie kwamba kuna mmoja anayekupenda na huyu ni Yesu Kristo. Na haijalishi wewe ulishatenda dhambi kiasi gani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba hata dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, mpendwa, atakusafisha. Yaani atazisafisha na utabakia kuwa mweupe kama theluji. Huyu ndio Mungu ninayemhubiri. Huyu ndiye Yesu ninayemhubiria, yeye aliyetufia msalabani, mpendwa. Oh, haleluya! Maana kupitia kifo chake, mpendwa, haleluya, ndipo mimi na wewe mpendwa tunapata wokovu. Maana singeenda msalabani Yesu Kristo akafa akazikwa na siku ya tatu akafufuka, basi sisi tungekuwa tumeshaisha hapa. Kwa hiyo wewe, haijalishi unapitia rejection ya namna gani, yaani umekataliwa kiasi gani, mpaka unajiuliza, mbona mimi siolewi? Mbona mimi sipati mchumba? Mbona mimi wazazi yaani wengine wamekutenga. Kwa mfano, kuna watu ambao ni wa dini fulani fulani hapa duniani, wakiona wewe unataka kumwamini Yesu. Maana ukumbuke mpendwa, sisi au mimi kama mwinjilisti sihubiri dini lolote, Roma ni Katoliki, Upentekoste, Uanglikana, Usabato, Umoraviani, usijui nini, Mashahidi wa Yehova. Haya mimi sihubiri, ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe kwenda kanisani ni chaguo lako, ila nikuhakikishie kwamba Yesu hapatikani ndani ya kanisa. Yesu hakai ndani ya kanisa, lile jengo waliojenga wanadamu. Haya majengo wanayojenga wanadamu, wanajenga ili kwamba sisi tukusanyike pamoja, tukutanike kwa pamoja, tufarijiane. Labda wewe unapitia changamoto, watu mwenzako akutie moyo, akwambie Mungu anaweza, angalia mimi amenitendea hiki, oh, ona hiki. Lakini sasa kwa siku tulizonazo, watu wa siku hizi wenye viburi, wenye kutukanana, watu ambao wanajisifu, ana wenye kiburi. Siku hizi mnapokutana kanisani hakuna na hata naye kutia moyo, badala yake wanakuvunja moyo. Na ndio maana nakwambia siku hizi mpendwa, hatuhubiri dini. Na ndio maana mimi siwezi kumhubiria mtu kamwambia njoo koka, nenda kwenye dini lile, mpaka pale Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Ila ninachokwambia ni kwamba kaa ndani ya Yesu Kristo. Hakuna dini ambayo Yesu anapatikana ndani yake. Yesu wewe tunapoingia pamoja, tunaomwamini Yesu, Yesu yuko ndani yetu. Na ndio maana inabidi tuongee mambo ya Yesu, mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa watu hawa walioko kwenye dini, baada ya kukutia moyo wanakuvunja moyo. Watu wengi wameumia kwenye maisha haya kwa sababu wanajaribu kutafuta upendo, lakini haupatikani. Badala yake wanaumizwa. Na wewe unaweza kuwa umeumizwa kwa muda mrefu, wamekuvunja moyo watu wengi. Na kwambia mpendwa, siku ya leo amwachie Yesu Kristo akutengeneze, maana yeye anakupenda. Haijalishi, mimi nasema haijalishi umefanya kitu gani, kama utatubu kwa kumaanisha. Nasema hilo nisikilize mpendwa, haijalishi umetenda dhambi gani, hata dhambi ya kuua mpendwa, Mungu yuko tayari kukusamehe na atakutengeneza na atakubadilisha na atakutumia kuliko vile wanadamu wanadhani au wanakudhania. Maana Mungu yeye mpendwa, hakuna asiloliweza katika maisha yako. Na ndiyo maana ninakusihi mpendwa kwamba usife moyo, maana wanadamu nao waona, na tabia unazozisoma ni tabia za siku za wanadamu au za watu watumishi waumini wa siku za mwisho, kama maandiko matakatifu yanavyosema hapa. Anasema wasiotaka kufanya suluhu. Hawa ndio watu wa siku za mwisho, hawataki kusuluhisha mambo, hawataki kabisa. Bora wakutese wakufanyeje, lakini hawataki. Na hawa hawa unawakuta ndani ya makanisa, na ndio maana makanisani pamejaa unafiki mwingi. Mimi nasema pamejaa unafiki mwingi.
Mapigano, vita ndani ya makanisa. Anasema wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo mpendwa, unaona tabia hizi unapoziona katika maisha ya mtu, na wewe mwenyewe ujichunguze, maana ni tabia nyingi za ajabu ajabu. Kweli Mungu wa mbinguni atuhurumie sana mpendwa, maana najua katika tabia hizi hatarishi, labda na wewe umeshaona moja ambayo wewe inakuhusu, labda sijui, labda ni kupenda fedha kama wengi wenu mnazozipenda kweli kweli. Uko tayari mbaya kujiuza wewe, mwili wako uza kidney, figo lako uza mpendwa. Sasa nasema watu hawa siku za mwisho mpendwa, tabia za hatari za ajabu ajabu. Anasema watu hawa hawapendi suluhu. Anasema ni wasingiziaji. Anakusingizia kitu mtu ambacho hata sio kweli. Na anasema wasiojizuia, wakali kweli kweli. Wewe sio mkali, wewe unaona kwamba mimi ndivyo nilivyo. Ana ukali ukali kila kitu kila kitu. Muombe Mungu aondoe roho hiyo mpendwa. Anasema wasiopenda mema. Kama ulikuwa unashangaa kwa nini dunia hii siku hizi watu hawapendi mema, yaani mema yamebadilishwa kuwa nafasi ya mema sasa hivi imechukuliwa na mabaya, na watu wanafurahia kuona mabaya yakikupata kwenye maisha yako. Huyu ni mtu ambaye mnaenda kanisani kwa pamoja, lakini yeye angependa aone maovu mabaya na kutokea. Watu wanapenda mabaya, hawataki mema, wanataka mambo ya kidunia tu ya hovyo hovyo ambayo hayamtukuzi Mungu. Awasaliti. Au ulikuwa unajiuliza mbona mimi anasalitiwa nini na nini? Pendwa, sifa au tabia, sifa au tabia, hizi ndo sifa au tabia za watumishi na waumini wa siku za mwisho. Hivi watumishi unawaonaje kwa pesa? Pendwa, tuambizane ukweli, watumishi wa leo kwenye swala la fedha unawaonaje? Hawazipendi, wanazipenda hata kuliko shetani mwenyewe. Na shetani kwa kuwa anazo nyingi akasema ngoja niwanyoshe hawa. Na ndio maana unaona wameacha kuhubiri injili ya kweli. Ni matoleo toleo tu, ni pesa pesa tu. Na kweli shetani atakuja kuwaumiza wapendwa. Anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Na anasa hizi mpendwa zimeshaingia makanisani. Yaani kama hapa hauko kiroho zaidi, mambo haya mengine utaona kama ni kawaida, maana si mmeshamzoea Mungu, mnachukulia tu ni kawaida. Hii mbona ni kawaida. Hata Daudi alimchezea Mungu, alimchezea Mungu, ndio mnasemaga. Yeye alimchezea Mungu kwa kumaanisha, na alikuwa anamwangalia Mungu kipindi wengine wanamwangalia, lakini ninyi hamumaanishi, mnacheza kwa kuangaliana ninyi, kana kwamba mnafurahishana ninyi kwa ninyi. Unapocheza mpendwa, unamchezea Mungu. Hauchezi kwa kufuatisha staili ya mtu, au hauelekezwi, hauambiwi na mtu. Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliye hai ndiye anayekuonyesha, anayekuwezesha kufanya hivyo mpendwa. Anasema hapa mstari wewe wa 5, tumalizie hapa. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Na ndio maana wapendwa, tunawaambia tokeni ndani ya makanisa. Maana anasema watu hawa wanajifanya kwamba ni watu awenye mfano wa utauwa, yani mfano wa kumcha Mungu, lakini wanakana nguvu zake. Hao jiepusheni nao. Mtu anasema anamtumikia Mungu, lakini anamkataa Yesu, anamkataa Yesu Kristo. Huyu ni shetani, huyu mtumishi ni shetani mpendwa.
Kwa hiyo watu wa namna hii jiepushe nao. Ndivyo maandiko matakatifu yamesema, sio injili yangu, ni maandiko matakatifu. Wewe mpendwa, bora watu hawa wajiepushe nao, ukae na Yesu wako. Haleluya! Siku mbaya zinakuja mpendwa, watu tutapitia mateso. Watu hawa waumini wa kweli wanaomwamini Yesu Kristo, mpendwa, mtapitia magumu, na ndio maana inatakiwa mjiandae. Hapa neno la Mungu linatutahadharisha ni kwamba tusimame imara. Kipindi mpendwa, tunapoona tabia na sifa kama hizi, tujue ni mambo gani, ili kwamba na sisi tujiepushe na tuepukane na watu wenye sifa za namna hii. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo. Niamini kwamba utawapa na watu wengine ili kwamba na wao wabarikiwe. Mpendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.